E bwana, in design fulani hivi kama shemeji ameanza kuelewa Kiswahili kwa sababu tumeshaanza kushuhudia na kuweza kuona kupitia peji zake na caption ambazo amekuwa akiziandika na Kiswahili mtupu. Bana Ubongo ameanza kusema Kiswahili ameshaanza kukijua. Namzungumzia Stephane Aziz Ki, ni mwamba kutoka Ouagadougou, lakini pia ni mchezaji kutokea pale Young Africans, lakini na yule ambaye yuko kwenye mahusiano na bibi anaitwa Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo kutoka nyumbani Tanzania. E bwana, jambo kubwa saizi kupitia hawa wawili inaonekana kabisa kuna mmoja ameanza kukijua Kiswahili vizuri, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Tunajua ni mchezaji ambaye anatoka katika taifa la Burkina Faso. Sasa Kiswahili kule so akimati sana, kule ni Kiingereza na Kifaransa kidogo. So inaonekana saizi kama Kiswahili ameanza kukishika vizuri hivi, ni design kama anatuchapa Kiswahili kinoma noma. Bana, kwenye caption yake aliandika hivi, mimi ngoja nikusomee halafu wewe utakuja kuconfirm kweli aliandika yeye au aliandika bana dada yetu. Aliandika, mimi na mke wangu, akamtagi Hamisa Mobetto, leo tumeshuhudia mapinduzi ya huduma za kifedha. Akaweka kopa la kijani, akaweka simu, akaandika CRDB Sim Banking imetufundisha kuwa tunaweza kufanya miamala yoyote kwa sekunde chache popote tulipo. Hakuna tena kuhangaika. Tunakamilisha kila kitu kwa urahisi. Tumia CRDB Bank Sim Bank sasa unaweza shinda ndinga ka humu. Akaweka ni hashtag ya humu tu, then akaandika CRDB. So kupitia picha ambazo ameziposti watu wakasema hapana bana, hii caption haiwezi kuandikwa na Keymaster kwa sababu tunajua Kiswahili kipo vizuri, lakini yeye anakuambia Kiswahili ameanza kukifahamu na ameanza kuandika mdogo mdogo kupitia caption zake. Mimi ngoja nikusomee comment hapa tuweze kufahamu. Huyo anakuambia kupendwa raha, Azizi ameanza kuiga hadi anavyocheka Hamisa. Love is beautiful. Kwambia ndiye mkifurahi Tanzania inafurahi, Afrika kwa ujumla. Picha namba 2 imeanza kufanana. Anasema Azizi naye kaanza kucheka kwa kuziba mdomo. Love is beautiful thing. Yakwambia familia ina furaha, hongera Mr na Mrs Aziz Ki. Kwambia mkipendwa hata mkicheka mnacheka pamoja, mnaweka poise pamoja na mnanuna pamoja. Mungu azidi kubariki kupenda zaidi. Huyo anakwambia sasa hivi shemeji anavyocheka ni kama Hamisa tu. Anakwambia bwana shemeji, hivi sisi tunaokupenda sasa wewe mkeo, Mungu azidi kuwabariki na furaha iwe dimu. Huyu anakwambia ndege wanaofanana huruka pamoja, hatimaye Hamisa kamfundisha shemeji yetu kucheka, mtu anaziba mdomo. Au so bana. So wabongo wamekuja kudiscuss na kutupa kitu kingine kuhusiana na the way ambao wanakuwa wanacheka Azizi na ni kuna aina fulani hivi ambayo inakuwa kama wanaonyesha discipline kubwa sana kwenye kuziba mdomo. Hii imekuwa ni tabia ya Hamisa.